Ni kwamba kwenye jamii hatuwezi kukwepa uwepo wa watu wenye mawazo tofauti na sisi tunaotimiza shughuli za kisiasa. Usiogope watu wenye mtazamo tofauti. Ndio maana nchi yetu ina baraka moja. Hatukuumbwa kabila moja sisi. Tanzania ina makabila zaidi ya 120. Tanzania ni nchi yenye madhehebu mengi. Na wengine wanaotukera sisi. Na moja juzi anasema Yesu sio Mungu. Si mmesikia? Basi kama imetoka kwa Mungu tutajua. Lakini si tusimamie Mungu, si ndio? Lakini tusaishe, tufundishe vizuri ukweli Yesu ni nani na tushuhudie ili ajimalize mwenyewe kwa neno lake. Tuna dini nyingi na hata kisiasa tuna vyama vingi. Kila mtu yuko huru kuanzisha chama. Kama wewe unadhani Tanzania itaendelea kwa falsafa zako, we tupe sera zako, ukipata wafuasi tutakupa hata nchi. Shida iko wapi? Kwa hivi tusizani watu wenye mawazo tofauti hawafai. Leo mtawazuia vyama vingi, kesho mtazuia dini nyingi. Tajaingia inakuta nchi na dini moja. Kutakalika hapa? Hapatakalika. Utasema kabila la maana ni moja tu, sisi Wazaramo tu, wengine wote mwende kwenu huku, Dar es Salaam ni ya kwetu hii. Inaweza kafika huko, si umeanza kubagua kwenye nani, ndio eh? Lakini sisi wachambuzi wa siasa tuwape mambo fulani. Tulikuwa tunaandikisha juzi, mimi nilikuwa naandikisha mahali fulani wapiga kura na majina ya ziada. Sasa juzi tukawa kwenye chama chetu wenyewe tunafanya uchaguzi sasa. Tulichokuwa tunalenga kuwafanyia wale tarehe 27, sisi tumekifanya juzi. Tarehe ngapi ilikuwa? Sisi jamani, sisi wengine tulipiga ili wakachukue matokeo yake mazuri mabaya. Tumegawanyika tokea. Nilikuwa naangalia klipu moja, watu wamebeba mafimbo, wao wanasema Mungu wangu. Hivi hii ni nini sasa hii? Alafu tofauti kabisa na kwingine pale ulikuwa huoni polisi. Ila kwingine Dar es Salaam hapa kuna vituo vya hakika ninavyo. Na Wakatoliki walikuwepo. Si kwa nini mnafanya hivyo sasa? Jamani, onyesheni ukatoliki wenu kwa matendo kisiasa. Kwa maokoto. Umaskini jamani unatusumbua. Mwaka tangu nianze ndio kwa mara ya kwanza niliona wizi wa ajabu wa kura. Sasa mimi nikahoji. Unaweza mkagugwa kwenye klipu mtanikuta. Nikauliza, hivi wizi wa kura ni dhambi si dhambi? Mapadri wakaniambia ni dhambi. Si ndio wanaoungamisha hawa eh? Wakaniambia ni sasa wakati ule Mungu amrehemu Magufuli akaichukua ile klipu kampelekea askofu. So, angalieni padri wenu anavyotuchonganisha tu. Wizi wa kura ni dhambi si dhambi? Nikasoma pia maandiko fulani, maandishi ya wasomi. Kwa kweli wakasema hiki ni kuumiza dhamiri ya mtu aliyempigia kura huyu, wewe ukaihamisha ukaiweka huku. Lakini kafurahi. Mimi natoka Singida jamani. Mimi natokea wapi mimi? Singida unatokea mambo makubwa sana. Singida ikatokea kwenye kata hii moja. Yule diwani, na uzuri ni Mkristo. Yule diwani waliokuwa wanawapigia kura wale makandidate wale wagombea wawili. Msimamizi akaambiwa mtangaze huyu. Yule aliyeambiwa atangazwe, yule mwenyewe ambaye ni uteuzi wa anayemwambia atangaze, akamwambia usinitangaze, tangaza aliyepata kura nyingi. Mimi sijapata kura nyingi. Ndio diwani pekee ambaye ni shujaa pekee Tanzania aliyeweza kukataa kutangazwa kwa sababu mamlaka ilitaka afanye nini? Mumpelekee zawadi, yuko Singida wilaya ya Ikungi. Na mimi wanamtaja kama mfano wa shujaa. Amekataa kutangazwa Amekataa kutangazwa na akapita yule ambaye watu wamefanya nini? Watu wamemchagua. Ndivyo Wakatoliki mnavyopaswa kuwa. Akasema jamani, kata yetu hapa kwanza wote wamekaa Kikatoliki, ni Wakatoliki na madhehebu mengine, madhehebu machache, dini ya kimila na Wakatoliki. Parokia wanakosali ni moja, shule ya msingi ni mbili. Jamani, tutatazamanaje katika kuibiana sisi kwa sisi? Anasema mimi naomba msinitangaze, mtangazeni aliyepata kura. Mfano pekee Tanzania. Kristu, siasa kwenye nchi zinaongozwa na kitu kinaita mkataba wa kijamii. Wananchi wanapokuwa wamekuwa, familia zimekuwa nyingi, wanatengeneza utaratibu wa kuratibu shughuli zao za maisha ya kawaida za kidunia, na hapo ndipo inapozaliwa serikali. Lakini ili serikali iwe na mfumo unaoeleweka, lazima watengeneze mkataba wa yule atakayepewa majukumu ya kuratibu shughuli za kidunia na hawa raia. Huwezi kusema we haki zako, nataka kuwa na eneo lote peke yako, wenzako wanasema hapana, kila mtu awe na eka mbili za kulima, eka moja ya kufanya nini, barabara itapita hapa, hiki kitafanyika hivi. Kwa hiyo hapo ndipo uzaliwa tunachoita mkataba wa kijamii, na ambaye baadaye umezaa kitu kinaitwa katiba ya nchi. Siasa zinaongozwa na katiba ya hii katiba ya Tanzania ya mwaka 1977 kadiri ilivyorekebishwa mwaka 1984 ambako haki za binadamu ziliwekwa hapa ndani, pamoja na mapungufu yaliyopo, ni katiba bado inaweza ikatufanya tukashiriki siasa vizuri. Na ndio maana tulikuwa tunawaambia vyama vingine, wanasema hatuwezi kushiriki uchaguzi kwa sababu katiba mpya haipo. Sema jamani, miaka yote tumeenda na hii sio faa, tuendelee nayo wakati tunatengeneza hiyo mpya. Sipingi katiba mpya, ila tulichonacho sasa hivi ndio hiki hapa, si ndio? Na uzuri hiki kilitengenezwa na Nyerere kwa asilimia kubwa, kilitengenezwa na nani? Mtu wa Mungu aliyeamini hata penye mapungufu dhamiri yako utaitumia. Sasa siku hizi hatutumii dhamiri. Sema katiba inasema, unachosema kiko wapi? Kama hakipo basi umepoteza we. Kwa hivi katiba ni nzuri. Kadiri ya katiba hii, nchi yetu imeunganisha sehemu ya bara na visiwani, ndio Tanzania hiyo. Mipaka yake ya angani, ya baharini na ya nchi kavu. Unaipata hiyo kwenye ibara ya kwanza. Ibara ya kwanza ni Jamhuri ya Muungano. Ukienda ibara ya tatu ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema Tanzania ni nchi ya kijamaa, ni nchi ya kidemokrasia, ni nchi isiyofungamana na dini yeyote, ni nchi ya vyama vingi. Ibara ya tatu, haifungamani na dini, haifungamani na dini. Maana yake tusiwe na upendeleo wa kidini dini. Yaani sio wewe Mkatoliki ukipata diwani uanze kuweka wajumbe wote wa Katoliki wenzako. Hapana, wawekwe watu wenye sifa husika. Unasikia wewe Mkatoliki wewe? Na dini zingine hivyo hivyo tunawaambia hivyo hivyo. Naelewana eh? Nchi yetu ifungamane na dini yote. Lakini nchi ya vyama vingi vyenye hadhi sawa na viko sawa vyote, vyama vilivyosajiliwa kwa mujibu wa sheria. Ukienda ibara ya tano, ibara ya tano inamtambua raia wa Tanzania ndiye mwenye haki ya kugombea uongozi wa ngazi zote zile kadiri ya sheria iliyowekwa, ili mradi umefikia miaka 18 na kuendelea. Sio kama nyinyi juzi, nyinyi mnaandikisha watoto wa shule ya msingi nyinyi hapa.
Hawa hapa walikuwa wanaandikisha. Ndio eh? Wameandikisha watoto wa shule ya sekondari za kata huko. Jamani, hatuna hata aibu jamani. Unajua wale watoto mnawaharibu sana. Mnajua kama mnawaharibu watoto? Mtoto unayemfundisha mambo maovu udogoni, tulifundishwa na baba hapa. Ule mfano wa jogoo, si mmeuona eh? Tena amemalizia vizuri kabisa ule mfano wa jogoo na vifaranga. Si mmesikia? Umemfundisha mtoto hivyo atakuja kufanya kama wewe, taifa litaenda wapi? Alafu unaposhirikisha shule nzima, alafu anayeshirikisha sijui na mwenyewe sijui mwalimu sijui nini, na walimu kama mpo mmetazama tu. Hapana, tusio watumwa wa maokoto. Kwanza maokoto hayadumu. Maokoto hayadumu, unapewa leo 5,000 ni nini? Mlikuwa mmepewa 6,000. Ibara ya 5 inakupa ile haki ya wewe kushiriki kwenye uongozi. Kishajipima ukaona na sifa ya kuwasaidia wenzako, jishiriki katika kujitokeza. Lakini shiriki kubaini watu wanaoweza kutusaidia katika kutoa huduma fulani ya uongozi. Lakini jukumu letu sisi wote raia ni kushiriki kupiga kura. Kushiriki kupiga kura. Lazima tushiriki na tuwe tayari kuwa mstari wa mbele kuhamasisha watu kupiga kura. Lakini kura ipigwe kwa uhuru, lakini vile vile iwe ya haki. Uchakachuaji tusiruhusu kwenye upigaji wa kura. Pale Watanzania tuna ugonjwa ambao umeshakuwa kansa. Ugonjwa umeshakuwa nini? Hivi kama kweli mwenyekiti wa kitongoji mpaka na kwenyewe kunaingia mambo ya rushwa, hivi tunaelekea wapi kama taifa? Kubaya. Kwingine walikuwa tuelewe sasa nafasi zingine za juu zaidi na nini. Lakini jamani, hebu tujirekebishe. Wakatoliki mkasaidie kutoa mafundisho ya uadilifu wa kimungu kwenye hilo. Ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimetaja ibara ya 3, ibara ya 5, ibara ya 8. Ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wananchi ndio chanzo, chimbuko la mamlaka na utawala wa nchi. Serikali inawajibika kwa wananchi, wale walio madarakani wanawajibika kwa wananchi. Mnapomfanya mkubwa yote kuwa Mungu, mnaua nchi yenu. Mungu ni mmoja tu. Mungu ni, wengine wote ni binadamu na wako chini ya raia. Tanzania tumepotoka. Viongozi tumewapa, hata sisi mnatupa nafasi kubwa. Sisi tuna kazi kubwa hapo altareni. Tukija huku kuhesabu sadaka, tuko chini yenu. Si ndio baba mkurugenzi wa baraza la walei? Naye amesema hapa baba, sema yeye ni sadaka, yeye haingilii kabisa. Hata parokiani kwake sema yeye anasomewa na mwenyekiti. Si ndio eh? Mwenyekiti mwenyewe yuko pande huko. Utawala wa nchi uko chini ya wananchi. Ibara ya 8. Ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano. Hatujaitendea haki ibara ya 8. Tunaona watu wanakuwa hawagusiki, wanafanya wanachotaka. Anasema mimi nimeamua kuanzia leo mtafanya hiki. Mimi nimeamua, nchi hii ni yako, ni nchi yetu hii.